كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، يحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Darasa zilizopita tulikuwa tukisoma masala inayofungamana na sala ya safari na kadhalika sala za watu wenye udhuru. Salatul musafir imebeba masaili mengi ambayo talibul ilm, wanafunzi pamoja na Waislamu wengine kwa ujumla, wanatakiwa wayafahamu masaili hayo, kwa sababu ni masaili ambayo hutokea kila mara. Watu kila wakati husafiri, wako wanaosafiri kwa ajili ya kutafuta riziki na wako wanaosafiri kwa ajili ya kutafuta riziki, wengine husafiri kwa ajili ya da'wa, jihad fi sabilillah na mengineyo katika mambo ya kidini, na wengine usafiri nuzha wa siaha kwa ajili ya kutembea na kuzunguka katika miji, mambo ya mubaha. Almuhimu, watu husafiri. Pia vile vile maradhi ni jambo ambalo linaweza kumtokea mtu yoyote, na hali ya maradhi ni tofauti na hali ya uzima, na hasa ukizingatia kwamba watu wengi wanapokuwa katika maradhi wanajipa nyudhuru za kuswali, hawaswali bila sababu yoyote, na pengine mtu akatoa nyudhuru ambazo tunaweza kuziita ni nyudhuru za kijinga, ikawa haswali wakati mgonjwa, udhuru atoa udhuru ambao ni wa kijinga. Sheria hauizingatii kwamba huo ni udhuru, lakini wapo wenye kufanya hivyo, na inafahamika kuwa kipindi cha ugonjwa, mtu anapokuwa katika maradhi, yuko kitandani, ni wakati muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu anatarajia au ni mtu ambaye anahitajia zaidi rahma ya Allah na lutfi yake, anahitajia zaidi msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anyashfia, kwamba Allah amponye maradhi yake na kumuondoshia uzito alionao. Na wengine kupitia maradhi hayo wakaaga dunia, wakafariki. Kwa ni kipindi tunaweza kukiita pia ni kipindi cha mwisho wa maisha ya mwanadamu, ghaliban inatokea namna hiyo.
Na ndio maana mtu anayekufa bila ya kuugua watu hushangaa, na swali la kwanza atakaloulizwa, kwani ilikuwa anaumwa? Kuonyesha kwamba ghaliban watu huugua kabla ya kifo chake, ghaliban, mara nyingi huwa hivyo, lakini si sharti la kifo. Kwa mtu anapokuwa katika maradhi, huenda Allah tabaraka wa taala akampa shifaa akarudi katika hali ya uzima, na pengine ikawa ndio safari ya moja kwa moja ya kukutana na Mola wake. Sasa kuzembea kwenye kipindi kama hiki ambacho wakati wote anaweza kuisalimisha roho yake kwa Mola wake, ikawa swala ndio anaziacha, ni jambo la kusikitisha sana. Tutamwona mtu yuhafidhu ala salawati alkhams fi ayami sihhatihi, mtu anadumu anazihifadhi swala tano katika wakati wa uzima, akiugua haswali tena, anajipa udhuru, sasa nguo zimechafuka hapa, hapa sasa itawezekana vipi, hakuna maji hapa, sasa nitaelekea vipi kibla, mimi siwezi kusimama, kiuno cha nyuma, miguu yote ya nyuma. Yani atatoa nyudhuru ambazo hazizingatiwi, hazikubaliki katika sheria kwamba ni nyudhuru. Sasa ukiambiwa kwamba miguu ya kama miguu ya ume, umeambiwa kwamba lazima usimame. Haya, wasema kiuno cha uma, kwani umelazima, umeambiwa lazima uiname, lazima. Lakini sasa ni nyudhuru ambazo watu wenyewe hujipa wao wenyewe ili wasiswali, na haya ni makosa. Maadamu akili iko, maadamu akili yako iko, una akili timamu, uhai ungalipo na akili yako iko timamu kabisa, basi swala bado iko kwako, unayo swala. Fattaqullaha mastata'tum, kwa mcheni Allah kwa kiasi mnachokiweza. Sasa kuna umuhimu wa kusoma mambo yanayofungamana na msafiri, kwa sababu pia watu wengine wanaposafiri, wanapokuwa safarini pia hawaswali tena kwa nyudhuru kama hizo tunazoziita kwa ni nyudhuru za kijinga, na mtu hakuwa na sababu ya kutokuswali. Sasa mimi nilikuwa niko safarini, gari yatembea, maji hamna, na mimi nguo zangu hazina udhu. Maneno gani sasa? Haya si maneno ya sawa sawa. Kwa mtu akatoa swala kama swala ya dhuhuri ikapita, swala ya al-asri ikapita, na huenda ikawa kwenye safari hiyo ndio ikawa ndio safari yake ya mwisho kwenda akhira, safari yake ya mwisho duniani, anaelekea akhira kwa Mola wake. Watu wangapi hufa safarini? Sasa unatakiwa utekeleze wajibu wako kama unavyotakiwa, wajibu utekeleze kama inavyotakiwa. Na hili ndilo linaloshinda watu wengi, kutekeleza wajibu kama inavyotakiwa, kwa sababu watu hawajui lile linalotakiwa ni lipi, wanakwenda katika dini yao kimazoea. Tayib, katika nukta ambazo zinatakiwa zifahamike kwa mtu aliyeko safarini, moja katika nukta hizo tushaizungumzia kwanza ni masafa ya kupunguza swala. Nukta hii tulishaizungumzia kwenye darasa zilizopita kwamba hakuna umbali maalum kwa kuzingatia kilomita au kwa kuzingatia maili. Kitakachoangaliwa ni urfu na ilivyo katika ada ya watu. Je, kutoka hapo alipo kwenda sehemu hiyo nyingine, kwa watu wa maeneo hayo huzingatia kuwa hiyo ni safari? Ikiwa jawabu naam, basi itakuwa ni safari na zitafunguliwa kwake yeye ruksa zote anazopewa msafiri.
Maadamu yeye au watu wa eneo hilo wanazingatia kwamba kutoka hapo mpaka hapo anapoelekea, hapo kwenye mji wake mpaka huko anapoelekea, huzingatiwa kiurfu na ada ya watu wa mji huo kuwa ni safari, basi itahesabika kuwa ni safari. Ni mamoja inahesabika kwa kilomita nyingi au chache. Haya tumeshayazungumza kwenye darsa zilizopita. Tayib, kwa mfano mtu anasafiri safari, labda anatoka Tanga anakwenda Mwanza, nyudhuru za safari ataanza kuzitekelezea wapi? Kwa maana kwamba mathalan ndio mtu ameshatajahaz kwa safari, ataka kusafiri. Je, ile azma yake tu ya kuwa ameazimia ataka kusafiri, sasa pengine gari ndio kashaiwasha hapo, au ataka kupanda kwenye gari, au yuko ndani ya gari, lakini katika mji wake, je, ataanza kuchukua nyudhuru za safari? Kwa maana ataanza kupunguza swala na kuzikusanya, au mpaka afike wapi? Naelewa masala haya? Naelewa nakusudia nini? Kwa hiyo udhuru ataanza kuchukulia wapi? Ndiyo swali hilo. Nani ana jawabu kabla sijajibu mimi? Je, udhuru wa safari mpaka afike mbali huko katikati ya safari nusu kwa nusu, au mpaka afike huko endako, au ataanza huku huku nyumbani? Kama ni saumu mathalan ya Ramadhani, ameazimia leo nafunga na nasafiri, je, sasa nanywa kabisa chai mwenyewe kisha nenda zangu, au nitasubiri mpaka nitoke masaa mawili matatu kisha nianze kuchukua udhuru? Madha taquluna fi hadha? Man indahu aljawab? Hat ma indak.
Kwa katika darasa zilizopita tuligusia kidogo kwamba hapa hukumu ni mtu atakapofanya mufaraka na wakati huo hukumu za safari zitaanza kusimamia. Tukatoa mifano hapa safari kama hapa mtu yuko Kongo, ukatoa mfano, je, kwenda huku ataanzia wapi? Wakati tunazungumza nyumba zimeungana, lakini
Watu wakusikii, lakini unazungumza ndio mushkil. Mwesikia huko watu wasikii. Aya, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema nakumbuka katika darasa zilizotangulia aligusia Sheikh swala hili na ikaonekana kwamba mtu zitaanza kutubika kwake hukumu za usafiri atakapokuwa ameondoka nje ya mji wake. Na nakumbuka nikauliza swali kuhusiana na kuungana kwa majengo, ikatolewa mfano kama hapa Muheza na nyumba zimeungana, nini hapa Kongo nyumba zimeungana kuendea huku, lakini atapoondoka katika mji wa Kongo akiingia mji mwingine itakuwa ile hukumu ya safari inaanza kusimamia. Nakumbuka maelezo hayo tulizungumza.
Je, kama ni saumu,
Na tukisema hukumu ya usafiri itaingia yote.
je, hakuna athari yoyote kuonyesha kwamba baadhi ya masahaba walikuwa wakila kabisa wakifungua?
Wallahu a'lam, sijui.
Nani anajua? Nani ana jawabu? Naam,
Mimi ninachokumbuka kwamba kuna baadhi ya athari za masahaba mfano Anas bin Malik walikuwa wanapoanza safari wakianza kutumia fursa katika miji, lakini tayari washajiandaa na safari. Kile ninachofahamu.
tushajibu hivi. Ndio shajibu.
Umeeleweka? Naona jawabu mwingine. Naam.
Kumbuka kama kuna hadithi tulisoma kwamba Mtume alikuwa akisali kabla ya kuondoka.
Hadithi ipi?
Akitaka kusafiri wakati muda umeshaingia.
Sasa
Kwa mimi naona kwamba inafaa kuchukua udhu, kutumia nyudhuru,
nafaa.
inafaa kutumia zile nyudhuru za safari kabla hata hujaondoka ndani ya safari.
Qala Ibn al-Mundhiri, qala Ibn al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala fi al-Awsat: ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna alladhi yuridu as-safara an yuqassira as-salata idha kharaja min jami'i buyuti al-qaryati allati minha kharaja. Amesema Ibn al-Mundhir katika kitabu chake Al-Awsat juzuu ya 4 ukurasa wa 351, wameafikiana kila tuliohifadhi kutoka kwake miongoni mwa ahlul ilmi, wameafikiana kila ambaye tumehifadhi kutoka kwake katika watu wa ilmu kwamba yule ambaye anakusudia kusafiri, kwamba yule anna lilladhi yuridu, kwamba ana yule ambaye anataka asafara kusafiri, an yuqassira as-salah, kupunguza swala, anayo khiari hiyo ya kupunguza swala. Idha kharaja min jamii buyuti alqaryati allati minha yakhruju, lakini atakapotoka katika nyumba zote, atakapotoka kuziacha nyumba zote za kijiji ambacho yeye ametoka kwenye kijiji hicho, mpaka atakapokuwa ameziacha nyumba hizo, basi wakati huo ataanza kufanya udhuru wa kasru. Waqala Malik fi al-Muwatta, na amesema Malik katika al-Muwatta, amesema Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika al-Muwatta, wala yaksuru as-sala, wala hatapunguza swala, alladhi yuridu as-safar, yule anayekusudia kusafiri, hatta yakhruja min buyuti al-qarya, mpaka atoke kwenye nyumba za kijiji chake, nyumba za kijiji au nyumba za mji. Wala yutim hatta yadkhula buyutaha au yuqaribaha, wala hatatimiza swala mpaka aingie kwenye nyumba zake au azikurubie. Wakati wa kutoka kwenda safari hataruhusiwa kufanya ruksa ya safari kama kupunguza swala mpaka aache mji wake. Ameutoka mji wake, sasa huko anapoelekea anaanza kuchukua nyudhuru za safari. Na wakati wa kurudi ataendelea na udhuru wa safari mpaka afike kwenye mji wake au akurubie. Amesema Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Istidhkar, alipokuwa akisherehesha maneno haya Imam Malik akasema, wa huwa madhhabu jamaati al-ulamai illa man shadda, na hayo ndio madhehebu ya kundi kubwa la maulama isipokuwa yule aliyekhalifu akatoka nje ya msimamo huu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' anasema, qala ash-Shafi'i wal ashabu rahimahumullah, amesema Shafi'i na wafuasi wale wenzetu rahimahumullah katika madhhabi ya Shafi'i, in safara min baladin lahu surun, akisafiri kutoka kwenye mji ambao una ukuta. Insafara, akisafiri, min baladin lahu surun mukhtassun bih, Akisafiri kutoka kwenye mji ambao una ukuta unahusishwa na mji huo, ushturita au ishtarata mujawazatuhu sur, ushturita mujawazatahu sur, atashurutishwa yeye kuuvuka ukuta, sawaun kana dakhiluhu basatin wa mazari am lam yakun, ni mamoja katika ndani yake katika mji huo kuna mashamba, yani bustani na mashamba au hakuna. Kinachoangaliwa kama kuna ukuta, mji umejengewa ukuta, basi akitoka nje ya ukuta tu anapoelekea anaanza kuchukua nyudhuru za safari. Si ameazimia kusafiri, umbali unaozingatiwa kwamba ni safari urfan, basi akishatoka kwenye mji wake tu udhuru wa safari utaanza. Akaendelea na maneno yake mpaka mwisho. Akasema pia Al-Imamu Ibn Qudama Al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Mughni, wa jumlatuhu annahu laysa liman nawa as-safara al-qasra hatta yakhruja min buyuti qaryatihi wayaj'alaha waraa dhahrihi. Na jumla yake ni kwamba haiwi kwa yule, haitakiwi kwa yule mwenye kunuia kusafiri kupunguza mpaka atoke katika nyumba za mji wake na aziweke nyuma ya mgongo wake. Wabihadha qala Malikun washafi'i wal-Auza'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa hukiya dhalika an jama'atin min at-tabi'in. Na haya ndiyo aliyosema Malik, Ash-Shafi'i, Al-Auza'i, Ishaq, Abu Thawr, na amesimuliwa hayo vile vile kutoka kwa jamaa katika tabi'in. Kadhalika Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Sharh Al-Mumti' juzu ya 4 ukurasa wa 512 amesema maneno mfano wa hayo. Tayib, kisha rahimahullahu ta'ala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akaleta qadhiya jadida, qadhiya mpya, akasema idha kana fi alqasim idha kharaja al-insanu ila al-matar hal yuqassir hal yaqsuru fi al-matar. Mtu atakapokuwa yuko katika mji wa Qasim, hapa ametaja mji ambao ni mji wake, kwa sababu kuna mji wa Qasim, kuna sehemu inaitwa Unaiza na kuna sehemu inaitwa Buraida, iko baina ya Riyadh na Madina. Umbali wake kutoka pale Madina mpaka Al-Qasim unaweza kukaribiana hapa na Dar es Salaam, kwa sababu nakumbuka kutoka Madina mpaka Riyadh ni umbali wa kama kilomita 1000, kama kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama takriban. Sasa baina ya Riyadh na Madina katikati kuna mji uitwa Al-Qasim, wanalima sana ngano kule. Pale Qasim pana miji miwili pale, kuna mji uitwa Unaiza na kuna mji uitwa Buraida, kama vile useme Kilimanjaro, alafu kuna mji, lakini hakuna mji maalum uitwa Qasim kwa ile vile ninavyofahamu mimi, sababu nishafika hapo mahali. Kuna Unaiza na kuna Buraida. Sasa matari mara nyingi au airport zinajengwa umbali nje ya mji. Katika miji mikubwa mara nyingi airport zinakuwa ziko nje ya mji. Sasa wakati mtu anatoka mjini, anatoka kwake, anakwenda anasafiri mathalan kwa ndege, sasa anakwenda airport, ataanza kufanya kasri akiwa iko airport? Swali hilo ndio swali ameleta, idha kana fil Qasim idha kharaja al-insanu ila al-matar, mtu anapokuwa yuko Qasim akawa ametoka kwenda matar. Al-matar maana yake ni airport. Hal yaksuru fi as-sala au hal yuqassiru fi as-sala, je atapunguza swala? Aljawabu naam, jawabu ndio.
Yaksuru sala liannahu faraqa amira qaryatihi, atapunguza swala kwa sababu ashafarikiana, amefarik ulioimarishwa katika mji wake, kwa sababu neno qarya linaambiwa qarya kwa maana ya mji na qarya kwa maana ya kijiji, na mara nyingi imetumika kwenye Qur'ani qarya kwa maana ya mji. Litundhira umma alqura wa man hawlaha. Ummu alqura ni Makka, na qura ni wingi wa neno qarya. Qura ni wingi wa neno qarya, kwa Makka ikaitwa qarya, na ni ummul qura, ndiye mama wa miji, mama wa vijiji, na kusudiwa miji. Almuhim, itafaa ikiwa mtu ashatoka kwenye mji wake, iko airport huko, ataanza kufanya nyudhuru zile za ruhusa alizopewa mwenye kusafiri, yani msafiri. Fajamiu alqura allati hawla almatar munfasila anhu, amma man kana min sukani almatar fainnahu la yaksuru fi almatar fainnahu lam yufariq amira qaryatihi. Ama mtu mathalan anakaa maeneo ya airport, yeye akaa hapa airport ile pale, haambii kwamba akishakuwa airport naye basi atafanya kasri katika sala, kwa sababu hajaacha mji wake. Tayib, lakini akishaingia departure, qa'atul intidhar, departure, sio? Sasa watu wataka kuondoka. Katika airport kuna sehemu yake unaweza kukaa nje, ukakaa pale, ukakaa kule, lakini sasa mwambie abiria wote mnatakiwa muingie departure.
Jamii ya
Yote ni airport, lakini ndio departure, ushaingia kule kwamba utoki sasa. Hiyo ndio safari sasa, kwenda zako wewe. Itakuwaje? Hukumu yake ni sawa sawa na yule ambaye yuko nje?
Labda itakuwa ameshaianza safari kuingia.
Haya safari yeye, lakini iko departure. Iko wapi? Nyinyi mfanya kumchungulia tu yule kule, hamwezi tena
Kwa hiyo ndio kusudia masafa haya kuwa nje na kuingia pale ni mtu kiasi cha kufariki mtu.
Tunauliza, je, mtu akiwa yuko departure? Na wewe wauliza tena. Nataka jawabu bwana. Walau qaddara anna at-ta'irata lam taqla' wa lam yahsul as-safar wa lam yahsul as-safar dhalika al-yawm, hal yu'idu as-salah allati kana qassaraha? Al-jawab la, li'annahu ata biha bi amri Allah muwafaqatan li shar'ihi fatakunu maqbula. Almuhimu ni kwamba hata kama akiwa yuko departure atakuwa kama ikiwa airport, yeye akishakuwa airport tu, kama ikiwa airport iko nje ya mji wake, ashafariki mji, basi inahesabika kwamba anaweza kufanya nyudhuru za safari. Na kama ikiwa iko ndani ya airport, airport iko ndani ya mji, basi atakuwa bado hajafariki safari, hajafariki mji, hata kama akiingia departure, yani katika qaatu al-intidhar. Tumefahamu? Na mathalan sasa safari ikahairishwa, kashaswali ya dhuhuri na alasri kabisa na jam'i, sio? Na pia amezipunguza, kaswali rakaa mbili mbili, alafu akaambiwa safari, abiria tunawaomba mtusamehe, tunaomba msamaha kwa usumbufu, safari leo haitakuwepo. Maana mashirika ya ndege wanajua kuwaliwaza watu, hata kama wakaa Dar es Salaam pale, safari imeakhirika, basi mwachukuliwa mwapelekwa Serena Hotel au mwapelekwa New Africa, mahoteli makubwa makubwa yale. Sasa wajua hamtakataa, wapelekwa hapo, kae hapo kama ni siku moja siku mbili, mwasubiri safari. Utaingia lini pale? Moving Peak zamani, sasa hivi Serena. Sasa mwambie abiria wote, gari iko hapo hoteli, mwafurahia kwamba safari iahirishwe siku mbili tatu tena mbeleni, ili muendelee kukaa katika mahoteli makubwa makubwa ambayo lau kama utaingia mwenyewe ni kwa madolari mengi, sio? Almuhimu, turudi katika darasa yetu.
Mtu amefanya nyudhuru, amefanya tayari ruhusa hiyo, swala za rakaa 4 ameswali rakaa mbili mbili, alafu safari ambiwa hakuna, anarudi tena mjini. Je, ataziswali tena kwa kuwa ameziswali hivyo mbili mbili na hali ya kuwa amekusudia kusafiri alafu hakusafiri? Jawabu ni kwamba hapana, hatazirudia tena, zishatosha. Yeye amefanya jambo hili kwa kuwafikia na sheria ya Allah. Kwa hiyo hata swali tena, hataambiwa tena rudia tena sala, bali atatosheka na swala alizoziswali. Haya, masala mengine ambayo nimeona kwamba pia niyagusie ni masala ya mtu anapokuwa sasa yuko katika qari'atu tariq na safari inaendelea, iko njiani, kama ni gari inatembea barabarani, au kama ni kwenye safina, kwenye jahazi, kwenye meli, kwenye boti, yuko baharini anasafiri, liwe imesimama jahazi au kama ni boti imesimama au inatembea meli, vyovyote itakavyokuwa, lakini yuko safarini, au yuko kwenye ndege na vinginevyo katika vipando kama vipo, kama baskeli, pikipiki. Kwa hiyo katika mwendo kasi anatembea, kipando kinatembea, na wakati wa swala, pengine swala ya kwanza ya dhuhuri imeisha, wakati wa alasiri nao ndio hivyo unakwenda, pengine kufika kwao huko wanapokwenda ni isha. Sinawezekana hiyo, na inatokea sana. Tayib, je, itafaa kwake yeye kuswali swala ya faradhi ndani ya kipando? Suala la kuswali swala ya sunna katika kipando ni jambo ambalo limethibiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali juu ya kipando chake. Kipando cha wakati huo ilikuwa ni wanyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari za nchi kavu, akisafiri, watu wakisafiri wapanda ngamia, upanda farasi au baghal, nyumbu. Sasa imethibiti kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kwenye kipando chake swala ya sunna. Ama swala za faradhi ilikuwa huteremka akaswali swala za faradhi. Lakini sasa kuna an-naqlu al-jamai, sio mabasi, lakini ni ya public, huingia Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kufari wamo, watu wana haraka zao wataka kuwahi, hakuna ratiba za watu kuteremka kuswali, nyakati za swala za pita tu. Kwa mtu yuko kwenye basi au yuko kwenye roli, yuko kwenye roli anakwenda ni lori, sio? Lakini Waswahili hubadilisha badilisha maneno, yuqimuna harfan makana harfin akhar. Kwa hiyo mtu yuko kwenye kipando kama hivyo, hana mamlaka nacho kukisimamisha, simama ni swali, hana mamlaka hayo. Sana sana ataambiwa shuka, sio nataka kuswali, wewe teremka, sisi tunakwenda zetu, na atazogomwa hapo. Sasa hana mamlaka kusimamisha basi ili watu yeye aswali, na wakati kama hivyo unakwenda, je, ataruhusiwa? Ataruhusiwa kuswali kwenye kipando, yani gari, au yuko kwenye ndege, ajua wazi kwamba sisi tukifika safari zetu hii, tukifika ndege ikitua ni ya saa 1 ya asubuhi jua lishachomoza, pengine imetoka saa 8 saa 7 za usiku, ndege inakuja kutua saa 1 au saa 2 asubuhi. Ina maana salatu alfajiri ishaondoka. Je, utaswali kabla ya wakati? Waswali kabisa? Itaruhusiwa? Au utaswali ndani ya ndege? Au utaruhusiwa sasa kwamba maadamu kwenye ndege huwezi kuswali, Sasa subiri ufike, hata kama wakati umetoka basi uswali hivyo hivyo. Nini itakuwa hukumu? Nini atafanya huyu msafiri? Na watu wengi wanatatizika hapo, na watu wengi hawaswali. Safari kama hizi zilishatokea mara nyingi sana kwetu. Kwa mfano, ilikuwa ndege kama inaondoka saa 8 pale Jeddah, King Abdulaziz International Airport, kuja Nairobi. Kiingia kwenye ndege mkitoka saa 8 mtafika Nairobi asubuhi saa 2. Kwa usipoangalia huswali salatul fajr, fika pale unajua lawaka. Na mara nyingine kutoka Jeddah mathalan Madina, unaweza kuondoka saa 10 alfajiri bado, ukiingia pale saa 1. Watu wengi wamelala hawaswali. Na safari sampuli kama hizo, na hasa safari za kutoka upande wa mashariki, magharibi kwenda mashariki zinasumbua sana. Mnalifuata jua. Mnaelewa nikisema mnalifuata jua? Msafiri basi muelewe. Kuna baadhi ya miji kama Siberia, nani anakujua? Iko upande wa kaskazini, nadhani kaskazini mashariki mwa Urusi. Nani anajua mahali huko? Siberia. Inaitwa ni Siberia. Sio kama unafikiria Siberia itwaje, inaitwa Siberia. Waislamu walipelekwa huko kipindi cha wale Genghis Khan, Genghis Khan, familia zile walikamatwa na wale matatas wakapelekwa kule sehemu na baridi. Sijui minus ngapi sijui, lakini ukiingia kwenye freezer ni afadhali kuliko kukaa nje. Ile baridi yake, msimu wa baridi, ile baridi iliyomo ndani ya freezer ina afadhali kuliko ile iliyoko nje. Ndio kuna siku moja nilikuwa nikimsikia Sheikh Muhammad Nasir Al-Abudi, alikuwa akihojiwa katika redio fulani, Idhaatul Quran Al-Karim. Yeye alifanya ziara maeneo haya. Sema ikawa nawauliza wale wazee, sasa baridi inapokuja nyinyi mwafanyaje? Baridi kali namna hiyo. Sasa tunaingia kwenye mafriza. Lakini alikuwa anazungumza kama mzaha tu. Sababu baridi iliyo ndani ya freezer ina afadhali kuliko nje. Sasa almuhimu ni kwamba kutokana na ile sehemu ilivyokuwa upande wa juu wa kaskazini. Sasa ukiruka kwenye ndege hivi, kama mathalan ni saa 8 za usiku, wakati mwingine jua saa 8 ndio linazama. Magharibi hapana, kule magharibi saa nyingine mathalan labda magharibi saa 5 mathalan, baadhi ya nyakati, na baada ya kama saa 1 alfajiri imeingia. Haya yanatokea sana katika sehemu za nchi za Ulaya, nchi za Skandinavia inakuwa namna hiyo. Magharibi saa 3, saa 8 alfajiri. Haya ni kawaida, yatokea sana. Hata Ramadhani iliyopita ilikuwa hivyo. Lakini sasa wale watu waliokuwa juu zaidi, muda nao unakuwa finyu zaidi. Kwa hiyo alikuwa anachokizungumza anasema, tukiruka kwenye ndege tunaona jua la zama huku. Ndege ikikaa sawa tunaona kule jua la chomoza. Akili unaweza kusema haiwezekani, lakini inawezekana. Haiwezekani? Inawezekana, na iko miji namna hiyo. Kwa hiyo ukiruka hivyo unaona mwangaza magharibi, ile jua linazama kule, lakini ukitazama mashariki na kuona mwangaza wa jua kule, jua linachomoza. Ziko nchi namna hiyo. Kwa hiyo wakati ule wa ghurub na wakati wa shuruq unakuwa kwa karibu. Sasa tukirudi katika maudhui yetu, Nakusudia kwamba kuna watu wanatatizika wanapokuwa safarini, wengine huchelewesha swala wakaitoa katika wakati wake kwa ile haraka. Kwa nini? Kwa kuzembea. Na wengine kwa haraka zao wakaiswali swala kabla wakati wake hujafika. Hata swala alfajiri mathalan saa 10, adhana ya kwanza anaswali alfajiri, wakati alfajiri haijaingia, lakini aona kwamba baada ya dakika 5 tutakuwa tumeingia katika ndege, kwa hiyo nitaswali vipi? Sasa nini hukumu yake? Na hii vile vile hukumu ya watu wenye kuswali katika magari, wacha ndege peke yake, kwenye magari. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao upo. Kwanza mimi nawahusia watu katika zile safari ambazo wana hiari nazo, wana mamlaka nazo. Vipi mtu kwa safari na hiari nayo? Kwa maana kwamba usafiri kwa hiari, huna dharura, basi katika safari yako chagua muda wa kusafiri, hasa kwenye kipindi hiki ambacho alhamdulillah muwasalati zimekuwa sahla, yani masala ya usafiri ni mepesi sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa baina ya miji na miji mikubwa, yani baina ya miji mikubwa baina yao kuna wepesi huo, au hata ile miji ambayo iko katika barabara ambayo inapita inapitiwa na barabara kubwa. Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba wakati wako wa kusafiri wajua kwamba mimi sasa hivi nikiondoka saa 12 asubuhi, basi nikichelewa pengine saa 7 saa 8 nishafika huko ninapokwenda. Kwa maana kwamba kama nitaikosa adhuhuri, lakini ninaweza kupata adhuhuri na alasiri katika wakati wa alasiri, mwanzoni mwa alasiri, basi safiri, panga hivyo. Lakini ukishajua kwamba mimi nikiondoka hapa saa 6 nikifika kule ni magharibi, kwa hiyo madhuhuri na alasiri zitanipita njiani, tayari ujitie kwenye dhiki mwenyewe. Kwa hiyo wewe ipangilie safari yako vizuri, usafiri kwa uzuri. Masala ya dharura yabaki kwenye dharura sasa, kwamba umedharurika, lazima uondoke wakati huo. Huko unapokwenda lazima ufike katika wakati huo, kwa hiyo una haraka, na ukichelewa zaidi ya hapo mambo yataharibika. Hayo ni masala mengine. Tutakuja kwenye hukumu sasa ya kuswali kwenye kipando, yafaa au haifai. Lakini kwanza ilikuwa natanguliza na saa hizo ya kwamba watu watakiwa waangalie, wasipangilie safari zao kwa uzuri. Mtu asisafiri tu ovyo ovyo kwa sababu kuna nyakati za swala. Lakini kama usafiri wa umiliki mwenyewe, basi ondoka temu unayotaka wewe, kwa sababu ukifika wakati wa kuswali weka gari pembeni waswali. Lakini gari huna mamlaka nalo, basi pia katika safari yako uangalie mazingira ya sala. La, hakuna budi sasa, gari ndio hilo hilo na haiwezekani tena kupata gari nyingine. Sasa na wakati wa swala utakukuta ndani pengine swala mbili tatu zitakukuta wewe uko safarini. Ahlul ilmi wanasema nini katika hili? Je, itafaa kuswali ukiwa katika kipando? Maelezo haya yafuatayo muyasikilizeni kwa makini. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh Muslim, amesema Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake alipokuwa akisherehesha Sahih Muslim, kitabu kinaitwa Al-Minhaj Sharh Muslim ibn al-Hajjaj, anasema katika juzuu ya pili ukurasa wa 328, wa fihi dalilun ala anna al-maktubata la tajuzu ila ghairi al-qibla. Kwanza nukta ya kwanza, ndani ya hadithi hiyo kuna hadithi ambayo anaisherehesha, kuna ushahidi na dalili juu ya kwamba swala ya faradhi haitafaa kuiswali kuelekea katika upande usiokuwa wa kibla. Tuko pamoja? Kama ni swala ya faradhi haitafaa kuiswali kuelekea upande ambao si kibla. Wala ala dabba, wala pia haifai kuswali juu ya mnyama, anakusudia juu ya kipando.
Wa hadha mujma'un alayhi, na hili ni jambo ambalo limeafikianwa juu yake. Illa fi shiddati alkhawf, isipokuwa katika shida, katika kipindi cha hofu kali, watu kwenye vita au mtu fukuzwa na maadui, anafukuzwa na mnyama, anaweza akaswali katika kuelekea upande ambao si qibla. Na hili limetokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakiswali wanapokuwa katika vita. Falau amkanahu istiqbalu alqibla walqiyamu والركوع والسجود على الدابة واقفة عليها جازت الفريضة على الصحيح من مذهبنا. واقفة عليها هودج أو نحوه جازت الفريضة على الصحيح من مذهبنا. لا لو kama itamwezekania yeye kuelekea qibla, pia vile vile itawezekana kwake yeye kusimama, kurukuu, kusujudu akiwa yuko juu ya mnyama, hali ya kuwa ni mwenye kuweka juu yake kibanda kile cha mnyama ambacho huvalishwa pale juu, huwekwa pale, haudaji inaitwa. Itajuzu kuswali swala ya faradhi kwa kauli iliyo sahihi katika madhehebu yetu. Kama kwenye kipando hicho ataweza kusimama, kurukuu, kusujudu, basi itafaa kwake yeye kuswali juu ya kipando hicho, juu ya mnyama huyo, kwa kauli iliyo sahihi katika madhehebu yetu, madhehebu ya Shafii. Fa in kanat saira lam tasihha ala sahihi almansusi lishafi'i, lau kama mnyama huyo atakuwa anatembea, basi haitasihi kwa kauli iliyo sahihi iliyonukuliwa iliyoelezewa kutoka kwa Shafii. Waqila, lakini pia imesemwa tasihu kasafina, itasihi kama vile kuswali kwenye jahazi, kama vile kuswali kwenye ngarawa, kuswali kwenye meli, kwenye boti itafaa. Fa innaha yasihu fiha alfaridhatu bilijma'i, kwa sababu katika hicho kipando kama safina inafsihi mtu kuswali swala ya faradhi kwa ijma'i ya wanawachuoni. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema haitafaa kuswali kwenye mnyama ikiwa hataweza kusimama, hataweza kurukuu, hataweza kusujudu, haitafaa. Lakini wengine wasema hukumu ya mnyama huyo uliyempanda ni sawa na hukumu ya kuswali kwenye safina, kwa sababu imeruhusiwa mtu kuswali katika jahazi swala ya faradhi. Mtu asafiri mwezi mzima baharini, atafanyaje? Na bahari inafahamika. Tayib, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana haya kusema katika Sharh al-Mumti' juzu ya 4 ukurasa wa 485, yasihu al-fardu ala ar-rahilati khashyata at-ta'adhi, itasihi swala ya faradhi juu ya kipando kwa kuogopea kupata udhia. Wayajibu istiqbalu al-qibla fi jamii salati, lakini ni wajibu kuelekea qibla katika swala yote. Lianna at-ta'adhi bin-nuzuli la yamna'u min istiqbali al-qibla wa yumi'u bir-ruku'i was-sujudi li'annahu la yastati'u al-qiyam. Hadha 'ala ar-rawahil allati ya'rifuha al-ulama'u rahimahumullah, wa hiya al-ibilu wal-hamiru wal-khaylu wa shibhuha. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, itakuwa ni wajibu kwake yeye kuelekea qibla kwenye swala yote. Kwa hiyo kama gari linakwenda kuelekea mwelekeo wa qibla, mara likakata kona, qibla kikawa kiko upande wako wa kulia, wageuka upande ule wa kulia. Limekata kona tena kushoto, qibla kiko upande wa, ikawa kibla kiko nyuma yako, si nyuma ya mgongo, geuka nyuma. Gari kata tena kona, ikirudi hivi wageuka tena hivyo hivyo. Fi jamii as-sala, katika swala yote, kwa sababu kupata udhia wa kuteremka hakutamzuia yeye kuelekea kibla, na bali pia atakuwa anaishiria katika rukuu na sujudu, kwa sababu hawezi kusimama, atakuwa sio.
Kwa hiyo atakuwa anaishiria tu katika wakati wa kurukuu, sasa nimerukuu na sasa nimesujudu. Lakini anasema hivi vipando vinavyozungumziwa hapa ni vile vipando ambavyo wanawachuoni wanavijua, navyo ni ngamia, punda, farasi na mfano wake. Ndio usafiri wa zamani. Hata hao walioambiwa walikuwa wameendelea, safari zao ni kwa punda na farasi. Baadaye yakaja kutengenezwa magari, arabiyati zile magari kama gari la punda mnaloliona inaonekana sasa inabeba mizigo. Farasi akafungwa vizuri, ikawekwa matairi, alafu watu, mfalme kapanda kwenye gari yake, gari ya farasi. Mfalme walikuwa wakipanda hivyo magari ya farasi, imetengenezwa vizuri, imepambwa pambwa, lakini ni gari ya farasi. Lakini mambo yamekwenda kidogo kidogo mpaka yakapatikana magari sasa. Wallahu dhul fadli ala alalamin, katika fadhila za Allah tabaraka wa taala. Sasa sema hivyo tunavyozungumzia hapo ni vile vipando vile ambavyo vilikuwa maulama wanavijua, punda, ngamia, farasi na mfano wake. Lakini arrawahila alyawm takhtalif, lakini vipando vya leo vinatofautiana. Farahila alyawm sayarat, vipando vya leo ni magari. Wa ba'd sayarat yastati'u al-insanu as-salatu fiha qa'iman raki'an sajidan muttajihan lilqibla. Baadhi ya magari ya kileo mtu anaweza kuswali akiwa amesimama, hali ya kuwa amesimama, amerukuu, amesujudu, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla. Fala haraja alayhi an yusallia lianna as-sayyarati kas-safinati tamama. Kwa hiyo hapana vibaya kwake yeye kuswali kwa sababu magari ni kama majahazi tamaman, kikamilifu kabisa. Tayib, kaifa
Afu kuna nukta hiyo, yusalli linsan yastatiu linsan, maana kidogo kuna nukta yastatiu linsan.
فالراحلة اليوم سيارات، وبعض السيارات يستطيع الإنسان الصلاة فيها قائما راكعا ساجدا متجها للقبلة.
La basi nimesikia vibaya mwanzo.
Baadhi ya magari yastati'u al-insan, anasema yastati'u al-insanu as-salata fiha qaima, baadhi ya magari taweza mwanadamu katika magari hayo kuswali hali ya kusimama, hali ya kurukuu, hali ya kusujudi, hali ya kuelekea qibla. Wazi? Tayib, sasa vipi ataswali katika ndege? Afu nitatoa maelezo kwa ujumla. Idha amkanahu an yusalli qaima wajaba alayhi an yusalli qaima, ikiwa ataweza, itamwezekania yeye kuswali hali ya kusimama, ataswali kwa kusimama. Wayarka'u wayasjudu ila alqibla, na atarukuu, atasujudu akielekea qibla. Wa in lam yumkinuhu fa in kanat at-ta'ira tasilu al-matara qabla khuruji al-waqti fa innahu yantadhiru hatta yanzila ila al-ard, ikiwa hata haitamwezekania yeye sasa kuswali hali ya kusimama na kurukuu na kusujudu na kuelekea kibla, na ikawa ndege inaweza ikatua ikafika katika uwanja wa ndege kabla wakati haujatoka, basi atasubiri mpaka ishuke ndege kwenye ardhi. Wa in kanat la tasilu illa baada khuruji alwaqti, na ikiwa ndege haitafika ila baada ya kutoka wakati, nandhur, tutatazama. Fa in kanat salatun tujma'u ila ma ba'daha, ikiwa ni swala ambayo inawezekana ikakusanywa na iliyokuwa baada yake, pengine ni swala ya dhuhuri, unaweza ukaikusanya na alasri, au ni swala ya magharibi unaweza kuikusanya na isha. Fa innahu yantadhiru hatta yahbita ala al-ardi, atasubiri mpaka ashuke kwenye ardhi. Wayusallihima jamaa taakhirin, na ataziswali jamu ya taakhir. Ma hadha, nini tena? Ma yajuz hakadha. Wa idha kanat salatun la tujma'u illa ila ma ba'daha salla ala at-ta'ira ala hasabi halihi, na ikiwa ni swala ambayo haikusanywi na iliyokuwa baada yake, ataswali kwenye ndege kwa kiasi cha hali yake vile atakavyoweza. Yani Anakusudia kwamba kuna baadhi ya ndege ukizipanda, wale waliosafiri wanafahamu baadhi ya ndege sasa, hasa hasa ndege ambazo ziko katika dua la Arabia, ndege za nchi za Kiarabu, wanaweka sehemu maalum ya musalla, yale madege makubwa, lakini ndani ni kwa sehemu inatengwa sehemu kama hii hapa, kipande kama hiki cha katikati ya msikiti, watu wanaswali hapa, pana musalla kwa mapazia waswali, yani imefungwa mapazia, mnasimama mnaswali, ndege imetulia, haina matatizo yoyote. Na kuna direction hasa inakuonyesha kwamba kibla kimeelekea wapi. Mara utaona mshale umegeuka, kibla iko hivi, kwa nyinyi mtageuka mwelekee upande wa kibla. Mnaelewa? Ndege nyingine hazina mambo hayo, kwa kuwa ndege nyingine ni ndogo mathalan, au ni kubwa, lakini hazikutengwa mambo hayo, mapombe tu. Na ndio ndege nyingi za katika ndege za kidunia ziko hivyo. Ndege nyingi ziko namna hiyo, kama si zote. Kidogo utakuta Saudi Airlines wajitahidi, nadhani Imarati pia wana pombe wale, hasa zinazokwenda Europe, pombe zima. Lakini pia wanajitahidi Yemenia, pia wanajitahidi kuweka sehemu za musalla. Utakuta ndani kuna musalla na kipande cha watu kuweza kuswali, na hamamati zipo, sehemu za udhu ipo, unaweza kuswali. Kwa hiyo huna sababu ya kuacha kuswali. Sehemu nyingine wanaona kwamba wafidie, tuweka sehemu kubwa namna hiyo watu hakuna siti, kazi gani? Weka siti kote watu wakae. Kwa hiyo ikiwa kuna uwezekano wa mtu kuswali akasimama akaswali, basi atasimama ataswali. Lakini swala kibla, asema atakifuata kibla pale kinapokuwa kimeelekea kwa jitihadi, na kama kuna ishara inaonyesha kwamba kibla kinaelekea hivi, basi ataelekea huko. La, hakuna ishara yoyote, atafanya jitihadi yake, ataswali ala qadri halihi wa qadri istitaati, fattaqullaha mastata'tum. Tumesema haya kwa sababu kuna baadhi ya mashaikh wanakataza kabisa kwamba haifai kuswali kwenye kipando swala ya faradhi. Sasa hii inakuwa ni dhiki, manake lazima ujue mazingira fulani na mazingira fulani na safari za watu namna zilivyo. Maana kinyume cha hivyo utawaambia watu wasipande mabasi wakasafiri. Mtu anatoka Mwanza anakwenda Dar es Salaam, pana swala ngapi zinapita hapo? Ametoka Bukoba kwenda Dar es Salaam, swala ngapi zinampita? Kwa hiyo asiswali. Au njia nyingine labda tufanye kwamba ili usipate matatizo ya swala itabidi usafiri vipande vipande. Uwe safari yako wewe ni masafatul qasri peke yake, masafa ya swala mbili zinazokusanywa. Unajua nikitoka hapa saa 10 nitakuwa niko mji fulani nateremka. Kwa hiyo kama wewe unakwenda Mwanza, usafiri kutoka hapa mpaka Arusha, teremka. Wacha basi nenda zake, usubiri kesho. Upande basi sasa ya asubuhi kutoka Arusha. Nafika Mwanza saa ngapi? Hamjui. Saa 1 usiku, jioni. Saa 1 usiku. Kwa hiyo unaona na itabidi uteremke tena sasa. Unajua kama saa 10 kama ninakwenda Mwanza mathalan, siendi mpaka Mwanza, nateremka Igunga au Nzega. Njiani teremka Nzega. Kutoka Arusha mpaka Nzega wateremka. Wasubiri siku ya pili safari uanze asubuhi tena uelekee zako Mwanza. Na kama wapita labda wenda Bukoba, mwapita na Buseresere, sio? Unapitia wapi hiyo? Na huko Buseresere mwateremka Nyakanazi. Wateremka. Asubuhi wapanda gari uenda zako Bukoba. Sasa ni safari ya siku ngapi? Nao ni mashaka pia, sio? Dhiki naye. Kwa hiyo masala haya yatakiwa pia yaangaliwe katika miji. Alhamdulillah, katika dua islamia ni sahli.
Utasafiri kama kutoka Imarati utakwenda mamlaka ya Arabia Saudia, utakuta sehemu nyingi masimama sala, masimama sala, masimama sala, mpaka hakuna mashaki. Lakini mwetu hakuna mambo haya. Au mtu atoka hapa anakwenda Lusaka au anakwenda Harare, bila shaka ni dhiki kumwambia kila mahali ateremke. Kwa hiyo ataswali, lakini mtu afanye ijtihada ya kuelekea kibla, lakini sitakuwa kituko ndani ya gari. Gari enda huku, wewe unakaa uelekea huku, wewe atafuta nini huyu? Na kama umevaa kanzu watakushangaa, huyu jamaa vipi, ana mpango gani? Ataka mbona hatumuelewi, utaonekana kama kichaa hivi. Lakini sawa, hata watu kuona kichaa, wewe watekeleza ibada, waswali. Lakini fattaqullaha mastata'tum, mtu asije akaacha kuswali kwa sababu ya nyudhuru kama hizo. Na labda kwa leo tunamalizia kwa kusema kwamba hata kwa wale wagonjwa wasije wakaacha kuswali. Ukiwa katika hali ya maradhi unatakiwa uswali. Kama huwezi kusimama utaswali kwa kukaa, huwezi kukaa utaswali kwa kulala, huwezi kutumia maji utatayamam kwa kutumia mchanga, ikiwa hakuna mtu wa kutawadhisha au maji unapoyatumia na kutia madhara, kwa maana homa inashtadi au maradhi yatashtadi. Na kama haiwezekani utatayammam, imewekwa tayammum, kwa hiyo utaleta mchanga wa kutayammam ikibidi kufanya hivyo. La, haiwezekani kufuata mchanga kutayammam au kuletwa mchanga kutayammam mahali hapo, utatayammam kwa ukuta, alafu utaswali. Na kwa wale ambao wana salasul baul, maradhi ya mkojo, wakati wote mkojo unachirizika, wamepewa udhuru, sheria imewapa udhuru, wachukue udhu, waswali hivyo hivyo. Hata kama pale unaposwali sasa pengine mpira umepitishwa huko alafu huku una kijiroba chako cha kuingizia mkojo unaingia huko, wewe swali hivyo hivyo, sio ukasema kwamba sasa wakati wote mkojo watoka. Sheria imekuruhusu. Wakati pale unasimama na unaswali, ule hauzingatiwi tena, sheria imekuondolea wewe swali. Lakini swala nyingine ikija utatawadha. Mwenye salasul bauli atatawadha kila wakati anapotaka kuswali, atawadha kisha ataswali. Kwa hiyo usiache kuswali. Iwe uko kwenye maradhi kitandani, huwezi kuamka, swali maadamu akili yako iko. Swali tena, kithirisha sana kuswali faradhi na sunna na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wasiache kuswali kwa sababu ya kuumwa. Mtu anaweza kuumwa na malaria tu akaacha kuswali, homa kweli kweli. Sasa si uswali, sasa mimi nitaswali vipi? Homa kweli kweli. Sasa homa ya vipi? Malaria siyafahamika jamani. Kwa hiyo watu wasije wakaacha swala. As-sala, as-sala, swala ni jambo la msingi sana, jambo kubwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Maneno ya Ibn Uthaymeen si ya wakati anaelezea habari za wanawachuoni vipande wanavyojua kwa wakati ule, alafu kataja na ndege ambazo zina sehemu na zinaashiria. Sasa sijui alikutanisha kwamba inawezekana kugeuka kuwepo kwa upo na unaona utageuka, au alikuwa anakusudia kwamba kutokana na hali ilivyo ni
Ya ndege, ya masala ndege kwanza nimetaja mimi kwamba masala ya ndege zina sehemu maalum, sikuonekana sehemu ya Ibn Uthaymeen.
lakini ulipokutanisha na yale nikafikiri kwamba uliposema kwamba kuna sehemu ambazo kuna ishara inakuonyesha sasa hivi kumeelekea huku, na yale maneno yaliyozungumzwa kule kwamba ikiwezekana kugeuka geuka, sasa nikawa na tilia kwamba hata hii utaratibu wa ndege hizo ulizozitaja nazo utageuka kama sehemu ipo ya kutengwa na misingi tofauti na hizi tunazozungumza vipande hivi sasa vyetu, uwezekano wa kugeuka kwenye mabasi na nini wakawa ni
Naam, tageuka. Sasa kama hakuna uwezekano, mfano siti zile kama za watoto wa shule, mwaka watu watatu mmebanana namna hiyo.
namna hiyo,
Ukigeuka wamsumbua mwenzako, mara umegeuka huku, mara umegeuka huku, mara umegeuka huku.
hata uwezekano wa kisafari kuweza kuwa
Na barabara zimejengwa chini ya kiwango, kona nyingi, mara hapa, mara hivi, mara hivi, mara kibla kimepotea.
leo hizi.
Almuhimu kwamba mtu atafanya ibada kwa kadri ya istitaa, atafanya ibada kwa kadri ya istitaa alikuwa nayo. Tayib, mimi nataka niulize swali moja. Mtu hawezi kusimama muda mrefu katika swala, kwa maana kwamba ataswali kwa kukaa, sio? Swala hawezi kusimama kwa maana kwamba ana mashaka kama atasimama basi itakuwa ni dhiki kwake. Je, takbiratul ihrami ataleta takbiratul ihrami akiwa amesimama kwanza kisha ndio akae, au atakaa alafu alete takbiratul ihram? Mmeelewa swali?
Kueleza hiyo
La,
na sura mbili, hawezi kabisa kusimama au anaweza kwa muda fulani, anaweza kwa muda fulani.
aweza kusimama. Amekuja mtu amekuja msikitini, ameingia swala imesimamishwa, amesimama kwenye safu, lakini anataka kuswali kwenye kiti, sio? Amekuja atembea mwenyewe, lakini ile kipindi cha Allahu Akbar aweza kufanya hivyo, kisha akae, au atakuja moja kwa moja atakaa kwenye kiti chake, kisha Allahu Akbar. Ayuhuma sawab, lipi la sawa hapo?
Nakumbuka wakati yeye anaelezea Sheikh Al-Albani kule na kile maneno ya wanachuoni kama madhehebu ya Shafi na wengine kwamba kiasi anachoweza mtu atumie wakati huo, kwa kuwa anaweza kusimama,
Kwa mfano kwenye gari sasa, gari ndio natoa mfano. Kwa mfano kwenye gari sasa, wataka kuswali kwenye gari swala ya faradhi, rukuu, sujudi itakuwa ngumu, lakini kisimamo katika swala, mfano kama takbiratul ihram waweza kufanya. Je, utasimama kwanza kwenye siti Allahu Akbar alafu ndio ukae, au hapo hapo tu Allahu Akbar?
kwa kuwa istitaa ipo na hiyo ni nguzo, basi ilete kwa kusimama, alafu baadaye akae, kwa sababu haitaondoka vipi istitaa na uwezo kati ya
Ukisema watu wakusikie, alafu ulete dalili kama unayosema. Naam,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema kwa sababu asli mtu anataka atekeleze nguzo, yani kama ana uwezo
hii maiki ina matatizo gani?
na uwajibu huo utamuondokea unapo hakuna uwezo. Kwa hiyo ikiwa uwezo wa kusimama upo, lakini vile nguzo nyingine ndo kashindwa kutekeleza kama zinavyotakiwa, kile anachokiweza atakileta kwa kuwa anakiweza. Kwa hiyo kama kusimama atasimama, ataleta takbira, lakini zile nyingine ataleta kwa yani kwa kadri atakavyokuwa atakavyoweza, lakini asije akaiondosha ile kwa sababu hawezi hizi.
Una kauli yoyote katika maulama labda, au waona hivyo tu?
La, anasema kwamba Sheikh Al-Allama wakati anaelezea katika Sifatu Salati, anaeleza alitaja kauli katika kwenye madhhabi ya Imamu Shafii kwa mtu ambaye anaweza kusimama, iwe anaweza kusimama sawasawa au anaweza kusimama kwa mashaka, au kusimama kwake kwenyewe ndio kuumia, lakini kuna mwingine anaweza kidogo kusimama alafu baadaye ndo anaweza kushindwa katikati, ikaonekana kwamba kwa kuwa anaweza kusimama asimame, alafu akionekana kwamba ame nini atarudi katika ile sehemu nyingine, lakini asitangulize na wakati anaweza istitaa, anaweza nguzo hii alafu akaiacha.
Jaid.
Na wallahu aalam, lakini naona hili tatizo linafanyika kwa watu wanaoswali kwenye viti wengi. Kuna baadhi ya nguzo wanaziweza lakini wanaziacha.
Tayib, hii ni moja katika kauli za wanawachuoni na tulishawahi kueleza siku za nyuma hapo kwamba mtu anatakiwa wakati wa takbiratul ihrami, maadamu aweza kuileta takbiratul ihrami wa huwa qaim, na hali ya kuwa amesimama aweza kufanya hivyo, basi afanye namna hiyo. Ibaki sasa hiyo pia hawezi, hata hilo pia haliwezi kulifanya. Tayib, swala jingine ni swala la mtu kuswali akiwa ni mgonjwa mathalan, aweza kusujudu lakini ameswali kwenye kiti, miguu ya muuma, hawezi kusimama muda mrefu, lakini aweza kusujudu na amekaa kwenye kiti. Je, wakati wa sujudu Allahu akbar, kwanza rukuu, atarukuu kwa kuishiria samia Allahu liman hamida, alafu Allahu akbar, ataishiria, atasujudu juu ya kwenye hewa au atakwenda kwenye sijida chini? Swali nani anajibu? Au hamjaelewa swala?
Ni mfano wa tulizungumza, nasema ni mfano wa ile tulizungumza.
Itafaa au haifai?
Tumezungumza wazo kwamba
Haifai. Kwa ufupi ni kwamba haifai kusujudu kwenye hewa na hali ya kuwa kusujudu waweza. Na haya ni makosa wanayofanya watu wengi kwenye kuswali kwenye viti. Swala ya faradhi, mtu anaswali kwa kuwa hawezi kusimama, ameswali kukaa kwenye kiti. Wakati wa kusujudi baada ya kwenda sijida, na hali ya kuwa sijida haiweza, utamwona asujudi kwenye hewa, haifai.
kuna wengine ustadhi, sijui wampata wapi kusujudu kwao wanaofanya, anasujudu lakini mikono anaweka, yani haiweki kwenye magoti, anainyanyua. Mnaona wengine anaifanya hivi, alafu anasujudu yani mikono yake, si mtu anakaa hivi kwenye kiti, sasa anaweka mikono hapa akirukuu, alafu anarudi akisujudu, anafanya hivi mikono yake, yani kama vile ameiweka
Vipi? Sije, hebu onyesha. Ameweka chini, lakini kwenye hewa.
anasujudu hivi.
Sijida za kwenye hewa hizo. Sasa atasujudi chini ila atakapokuwa hata hiyo sijida pia haiwezi, pengine na maradhi, anaumwa na mgongo na mengineyo katika maradhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.